Msikilizaji wa Mlimani Radio, leo hii katika mjadala wetu wa mustakabali na mwelekeo wa ukanda wa ECOWAS, katika laini ya simu nazungumza na ndugu Godfrey Nchungu ambaye yeye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na diplomasia. Naam, karibu sana ndugu Godfrey kwenye mjadala wetu wa siku hii ya leo ambapo tunaangazia kuhusu mustakabali na mwelekeo wa utawala wa kiraia katika mataifa ya Afrika Magharibi yanayokumbwa na mzozo wa kisiasa. Aidha, tutajikita zaidi katika kuangalia namna ambavyo nchi za Afrika Magharibi zinavyoweza kudumisha utawala wa kiraia. Karibu sana.
Asante sana kaka.
Nadhani tuanze moja kwa moja. Nikianza na swali langu la kwanza kabisa, katika chapisho lililochapishwa na idhaa ya Kiswahili ya BBC mnamo tarehe 25 Mei mwaka 2021, tunaona Kanali Assimi Goita alifanya mapinduzi ya pili ya kijeshi yaliyowaondoa madarakani Rais Bah Ndaw na Waziri Mkuu Moctar Ouane kwa kilichodaiwa kuwa walishindwa kutekeleza majukumu yao na walikuwa na njama ya kuhujumu mchakato wa mpito nchini humo. Kiongozi huyo mkuu wa kijeshi ndiye aliyohusika na uasi uliomwondoa madarakani Rais Ibrahim Boubacar Keita mnamo mwaka 2020 mwezi Agosti, ambapo alisema amewaondoa wawili hao ofisini kwa kuvunja vipengele kuhusu utawala wa mpito. Sio Mali pekee ndugu Godfrey, bali tukashuhudia mapinduzi ya kijeshi kule Conakry Guinea na mwaka 2022 nchini Burkina Faso. Mwaka 2022 tulishuhudia mapinduzi kule Burkina Faso, lakini na mwaka huu hivi karibuni kule Niger. Je, swali langu ni je, imani ya umma katika mataifa haya inarejea kwa jeshi hadi demokrasia yao inapotea?
Kwanza ukijaribu kufanya uchambuzi katika maeneo ya Afrika Magharibi, cha kwanza ni maeneo ambayo yamekuwa yakitawaliwa kwa miaka mingi na mkoloni wa Ufaransa. Ufaransa katika maeneo ya Afrika Magharibi ni eneo ambalo kwa kiasi kikubwa amekuwa akiwa na ushawishi nalo baada ya nchi hizo kutangaza uhuru miaka ya 60, lakini vizuri hata baada ya mataifa hayo kupata uhuru, mataifa ambayo wameyataja Mali, Burkina Faso, Niger na Guinea Bissau. Sasa sababu za mapinduzi kutazama ni kwamba zinatajwa ni sababu za ukombozi wa kiuchumi na sababu za ukombozi wa kiusalama. Ukijaribu kufanya uchambuzi katika maeneo hayo, ni maeneo ambayo kwa kiasi kikubwa yamekuwa yakiwa na hatihati ya ukosefu wa usalama, kwa maana kwamba ni maeneo ambayo yamekuwa yakipata changamoto na makundi ya itikadi kali ambayo yamekuwa yakiondoa usalama katika maeneo hayo. Lakini vile sababu ya pili ambayo zinatajwa ni namna ambavyo katika maeneo hayo kumekuwa wananchi katika maeneo hayo wamekuwa hawafaidiki na zile rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu amewabariki. Sasa sababu za mapinduzi ambazo zinatajwa kutokana na maeneo hayo ni pale ambapo majeshi katika nchi za Guinea Bissau, Burkina Faso, Niger pamoja na Mali umejaribu kuchukua hatua kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kurudisha kile ambacho kinachoitwa ukombozi wa kiusalama, vile vile ukombozi wa kiuchumi, kwa maana kwamba kurudisha sasa zile rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu amewabariki sasa ziweze kuwafaidisha wananchi hao. Kwa hiyo ukitazama viongozi wa kijeshi na serikali za mpito katika nchi hizo zimekuwa zikitaja sababu hizo mbili, kwa maana kwamba mapinduzi ya kiuchumi, kwa maana kwamba ukombozi wa kiuchumi, lakini vile ukombozi wa kiusalama katika maeneo hayo.
Naam, swadaka kabisa. Umepata kueleza jinsi gani umma wa katika mataifa haya unarejesha imani yao kwa jeshi. Mataifa haya ya Afrika Magharibi sio mageni kwa mapinduzi ya kijeshi, na mapinduzi hayo yamekuwa yakifanywa na vijana ambao ni wasomi, hali inayoonekana kama mataifa hayo yapo katika harakati za kupigania uhuru wa mataifa yao kwa mara nyingine. Swali ni je, fikra mpya, mwamko mpya na umajumui wa kizazi kipya vina mchango kiasi gani katika kutafuta njia ya kuleta mageuzi katika mataifa yao?
Nafikiri kuja ukiangalia Afrika ni tunasema ni bara la vijana. Kuja kutazama takwimu, Afrika ni bara ambalo lina watu bilioni 1.2 na asilimia 70 ni vijana. Kwa hiyo maeneo ya Afrika Magharibi nayo ni maeneo ambayo yamekuwa yakiundwa na vijana wengi. Sasa vijana hawa wamekuwa kama wakisapoti zile ambazo zinaitwa serikali za kijeshi, lakini kimsingi serikali hizi tunasema haziruhusiwi katika mifumo ya kidemokrasia na mifumo ya utawala bora, kwa sababu tunajua kwamba tunatamani kwamba wananchi waweze kuchagua viongozi ambao wanawataka na kuweza kuchagua katika mifumo mizima ya kidemokrasia. Lakini vijana hao kwa kiasi kikubwa kwa kutazama na hata maandamano yao ambao wanafanya, wamekuwa wakisapoti zile serikali za authoritarian kwa sababu wanaona kwamba wale watawala wao wa zamani, wale wakoloni wao wa zamani, ikiwemo Ufaransa kama nilivyosema, wamekuwa wakifaidika zaidi na rasilimali hizo. Wao wananchi wamekuwa hawana ukosefu wa ajira, changamoto za kiuchumi, kupanda kwa gharama za maisha. Kwa hiyo wanaamua kusapoti serikali hizo za mpito ambazo kwa kweli zimekuwa zikienda kuhatarisha mustakabali wa siasa bora katika Afrika. Kwa hiyo naweza kusema kwamba fikra mpya na mwamko mpya wa vijana nafikiri umejengwa katika msingi huo, kwa maana kwamba wale watawala wa zamani wameonekana kama wakipata zaidi. Kwa mfano nikisema ndugu mtangazaji, ni kwamba kwa mfano kuna nchi ya Niger, ni nchi ambayo kwa miaka mingi ni nchi ambayo tunajua kwamba ni tajiri katika madini ya uranium, na mataifa kama Ufaransa, mataifa kama Uingereza yamekuwa yakitegemea madini hayo kwa ajili ya kuzalisha umeme katika nchi zao, lakini tunaona wananchi wale bado hawafaidiki na rasilimali ambayo Mwenyezi Mungu amewabariki. Kama vile ukienda Burkina Faso, ukimsikiliza mwenyewe Traore, kiongozi kijana ambaye alifanyisha mapinduzi, anasema kwamba still bado rasilimali za nchi yetu Burkina Faso haziwafaidishi wananchi wetu, na pale ambapo viongozi ambao wamewachagua kama wamekuwa wakiwa na maslahi ya watu wachache ikiwemo mataifa magharibi. Kwa naweza kusema kwamba mwamko mpya na fikra mpya unajengwa kwa kujaribu kuleta harakati mpya za kuweza kuhakikisha kwamba rasilimali zao za mataifa yao, uchumi wao katika mataifa yao unaweza kuwasaidia katika kuhakikisha kwamba wanaweza kuimprove hali zao katika maisha yao.
Naam, ndugu Godfrey, msikilizaji unaendelea kutusikiliza katika mjadala wetu ambapo tunaangazia kuhusiana na mada yetu mustakabali na mwelekeo wa ukanda wa ECOWAS, ambapo mada yetu kuu imejikita zaidi katika kuangalia namna ambavyo nchi za Afrika Magharibi zinavyoweza kudumisha utawala wa kiraia, tukiachana na mapinduzi ambayo yamekuwa yakitokea siku za hivi karibuni. Ndugu Godfrey, Ufaransa ndiye mkoloni wa zamani wa mataifa haya ya Guinea, Niger, Mali, Burkina Faso, Chadi na Gabon ambayo ipo katika ukanda wa Afrika ya Kati, lakini nayo pia imekumbwa na mapinduzi pia. Lakini amekuwa Ufaransa kama mkoloni wa zamani amekuwa ana ushawishi mkubwa sana wa kisiasa kwa maslahi yake ya kiuchumi na kijamii na kidiplomasia, ambapo amekuwa akichukua kiasi kikubwa cha rasilimali kama madini ya urani, dhahabu na mafuta. Je, ni kwa kiasi gani ushawishi kutoka Ufaransa umepelekea kutokea kwa mapinduzi katika nchi hizo?
Ukijaribu kuangalia na mataifa ambayo tumeyataja ni kwamba bado Ufaransa amekuwa na ushawishi kwa sababu amekuwa anafaidika na rasilimali ambazo kimsingi zimekuwa zikipatikana katika mataifa hayo. Kwa mfano kama nilivyosema, mataifa kama Niger. Niger ni taifa la tatu au kama sio la nne katika uzalishaji wa madini ya uranium, na taifa kama la Ufaransa limekuwa likitegemea Niger katika kuhakikisha kwamba wanaweza kupata nishati hiyo ili waweze kuzalisha umeme. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa Niger imetumika kama daraja la kuweza kuhakikisha kwamba rasilimali ya umeme ambayo ni muhimu kwa taifa la Ufaransa inaweza kutumika. Sasa Ufaransa inaonekana kama mataifa mengi ya Afrika Magharibi kama yanamkataa au kama yanamsogeza nje, kwa sababu muona kwamba wananchi wa Ufaransa karibia miaka 60 hawafaidiki na rasilimali ambayo kimsingi Mwenyezi Mungu amewapatia au amewajalia. Kwa hiyo na wimbi la vijana, wimbi la wanajeshi, wimbi la wanaharakati, unaona kama waingie katika mwanzo mpya na mustakabali mpya, waweze kuhakikisha wanaweza kukomboa ukombozi wao wa kiuchumi. Ukitazama sababu za kimapinduzi kama nilivyosema, wanasema kwamba wanapambana na ukombozi wa kiuchumi na ukombozi wa kiusalama. Lakini vile vile kwa kuongezea katika muktadha wa kiusalama ni kwamba majeshi ya Ufaransa yamekuwa yakionekana kwa muda mrefu katika ukanda wa Afrika Magharibi. Yalikuwepo Burkina Faso, yalikuwepo Mali, yalikuwepo Niger. Kwa mfano nchi ya Niger inasemekana kuna wanajeshi karibia 1500 wa taifa la Ufaransa wakiwa wakijaribu kupambana na yale makundi ambayo yanaitwa makundi ya itikadi kali. Sasa wananchi na jeshi waona kwamba Majeshi haya yapo tangia mwaka 2011, lakini still bado hatuoni ile kurejeshwa kwa hali ya amani katika maeneo hayo, bado hakujategemaa. Kwa hiyo jeshi linaamua lichukue nafasi kuweza kukomboa kile ambacho kinaitwa ukombozi wa kiusalama na ukombozi wa kiuchumi. Kwa hiyo akasema kwamba nafasi ya Ufaransa katika maeneo ya Afrika Magharibi anapoteza ushawishi wake kwa sababu kuna mwamko mkubwa zaidi kwa maeneo hayo, especially vijana na wana mapinduzi, kuhakikisha kwamba wanaweza kukomboa ukombozi wao wa kiuchumi, kwa sababu Ufaransa ameendelea kwa muda mrefu kuweza kufaidika na rasilimali kama mafuta, rasilimali kama dhahabu na rasilimali kama madini ya uranium katika maeneo hayo.
Naam, aidha pia Urusi anaonekana kuwa mwenye ukaribu sana na haya mataifa yenye msururu wa mapinduzi. Kama sio yeye kuhusika moja kwa moja katika hayo mapinduzi, basi huenda kwa namna moja ama nyingine anafaidika na mataifa hayo ambapo mapinduzi yamekuwa yakitokea. Ukaribu zaidi namna hii unamaanisha nini katika mataifa hayo, ukaribu wa Urusi na mataifa hayo ya ukanda wa ECOWAS?
Kwa miaka mingi ukijaribu kutazama siasa za Afrika Magharibi, Ufaransa ndo wamekuwa wakijaribu kuonyesha hali ya amani ya makundi ambayo yamekuwa yakiwakilisha amani katika maeneo hayo. Sasa nafasi ya Urusi inakuja baada ya vikosi vya Ufaransa kushindwa kupambana na yale makundi ya waasi ambayo yamekuwa yakiharibu mustakabali na amani katika maeneo hayo. Sasa hapo ndio inakuja nafasi ya kundi la kimamluki la Wagner ambao limekuwa likichukua nafasi kubwa zaidi katika Burkina Faso, katika Mali na sasa hivi Niger. Kuna kwamba Urusi sasa naona kwake yeye ni mwanzo mpya na historia mpya ya kuweza kurudisha ushawishi wake katika nchi za Kiafrika. Kile vile kama unavyojua, taifa la Urusi kwa miaka mingi tangu kipindi cha kihistoria limekuwa likifanya ushirikiano na nchi za Kiafrika katika muktadha mzima wa kiusalama. Kwa hiyo nafasi ya Urusi naiona kwa sababu mataifa kama Ufaransa yameshindwa kuleta amani katika maeneo hayo. Kwa hiyo kikundi cha mamluki cha Wagner ambao kimekuwa na vinasaba katika serikali ya Kremlin ya Rais Putin imekuwa sasa ikichukua nafasi hii kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kurudisha hali ya amani na utengemano wa amani katika maeneo hayo. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Urusi sasa anaweza akatumia hii kama advantage kwake, kama faida, kuhakikisha kwamba anaweza kuongeza ushawishi wake katika ukanda wa Afrika Magharibi, katika ukanda wa Afrika na kuweza kuwa pigo katika mataifa ya Ulaya.
Naam, aidha pia kuna changamoto ambazo zimetajwa mara kadha wa kadha katika mataifa ambayo mapinduzi yamekuwa yakichukua hatamu, haswa ufisadi uliokithiri, hali inayopelekea ugumu wa maisha kwa raia. Rushwa imetajwa mara nyingi sana katika mataifa hayo. Aidha, kutokuwajibika kwa viongozi wao katika madaraka wanayopewa pia vile vile kwenye nafasi hizo ambazo wanapewa dhamana kuwaongoza wananchi wao. Hizo ndizo sababu zinazotajwa kuwa ni kichocheo kikubwa cha mapinduzi kutokea kwenye mataifa hayo. Je, hii ina ukweli kwa kiasi gani labda?
Yes, zimekuwa zinataja nafasi hizo kwa kwamba sababu hizo kwamba kupanda kwa gharama za maisha, rushwa katika viongozi, kupanda kwa hali ngumu za maisha. Lakini naweza nikasema kwamba mapinduzi sio njia za amani za kuweza kutatua changamoto katika mataifa, kwa sababu kama tunavyojua tunategemea kuweza kufanya njia za kidiplomasia, njia za mazungumzo, njia za maridhiano ili kuweza kwamba tunaweza kurudisha hali ya usalama na hali ya kiuchumi katika eneo la Afrika. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa nchi za Afrika Magharibi naweza kusema kwamba kuna tishio la kuanguka kwa mifumo ya kidemokrasia. Kama unavyojua, mifumo ya kidemokrasia imeweza kudumu kwa miaka mingi katika nchi za Kiafrika ikiwa ikiongozwa na nchi za Kiufaransa. Kwa hiyo kwa sababu hizo mapinduzi inaonyesha kwamba namna ambavyo sasa mifumo ya kidemokrasia na mifumo ya utawala bora kama inaenda kushindwa au inaenda kuanguka. Na vile vile ukitazama hata ukiwasikiliza wafanya mapinduzi wanaonyesha wazi kwamba namna ambavyo sasa mifumo hii ya kimagharibi, mifumo hii ya kidemokrasia kama imeshindwa kuleta changamoto za hali ya usalama na hali ya ukombozi wa kiuchumi katika maeneo hayo. Naweza kusema kwamba maridhiano, mapatano, majadiliano ndio njia ya msingi zaidi ya kuweza kutatua changamoto hizi, hata kama wale wafanya mapinduzi wanasema kwamba mifumo hiyo imeshindwa kuleta utengamano katika maeneo hayo.
Naam, katika ukanda huo huo wa Afrika ya Kati, tuhame kidogo hapo tukitoka ukanda wa ECOWAS. Leo hii masaa machache tu yaliyopita kule Gaboni amepata kutokea mapinduzi pia vile vile ya kijeshi namna hiyo hiyo, ambapo bwana rais wa aliyepinduliwa ni bwana Ali Bongo Ondimba.
Kwa ambaye alikuwa tume ya uchaguzi imetangaza kupita tena kwa muhula wa tatu uchaguzi uliofanyika hivi sasa. Ni ukanda huo huo. Hii inatoa picha gani ama upi mustakabali na mwelekeo wa mataifa haya?
Nafikiri naona kuna changamoto au kuna sintofahamu katika mifumo na utawala wa kidemokrasia Afrika, ikiwemo Afrika Magharibi, inapitia katika anguko kubwa sana la demokrasia. Naona kwa pale ambapo wananchi na serikali za kijeshi zikitaka kujaribu kuchukua mtindo mpya wa uongozi ambao umekuwa ni uongozi wa kijeshi au mtindo wa serikali za mpito. Kwa naweza nikasema kwamba kwa siasa za Afrika na siasa za Afrika Magharibi, naona kwamba kuna mtindo mpya ambao kama unataka kusambaa kutoka eneo moja na kwenda eneo lingine. Lakini naweza nikasema kwamba mtindo huu wa kiuongozi, mtindo huu wa kiutawala umekuwa haukubaliki, ndugu mwandishi, katika mifumo ya kidemokrasia na mifumo ya haki za binadamu. Kama nilivyosema, wananchi wanatakiwa kuheshimu serikali ambazo zimechaguliwa katika mamlaka husika. Wananchi lazima waheshimu hali na mamlaka ambayo kimsingi watu wamepigia kura. Kwa hiyo katika Afrika za Magharibi naweza nikasema kwamba kuna huo mtindo mpya au kuna wimbi jipya la mageuzi ambayo limekuwa likiungwa mkono zaidi na vijana, likiungwa mkono zaidi na wafanya harakati. Lakini naweza nikasema kwamba taratibu hizo kimsingi hazikubaliki katika dunia hii ya kisasa, ndugu mwandishi.
Naam, swadata kabisa. Nadhani tukiwa tunahitimisha mjadala wetu huu ama mahojiano haya, je, kuna umuhimu wowote wa kuanzishwa kwa chombo mahususi chenye dhima ya kuwawajibisha hao wanaoongoza mapinduzi ya kijeshi kwenye nchi hizo husika? Ilhali jitihada za kuleta suluhu za jumuiya ya kikanda ya ECOWAS pamoja na Umoja wa Afrika AU zimeonekana kugonga mwamba ama kushindikana kabisa kutozaa matunda juhudi zao.
Katika nchi za Kiafrika sisi tumekuwa tuna umoja wetu ambao unaitwa kama unajulikana kama Africa Union, kwa maana kwamba umoja wa Kiafrika. Sasa hapo naweza nikasema kwamba lazima umoja huu uonyeshe makali yake yenye nguvu kuhakikisha wanaweza kuzuia mapinduzi haya na kuweza kuzuia mtindo mpya wa uongozi ambao wanataka kuchukua kasi katika nchi za Kiafrika. Unaweza kusema kwamba mataifa ya Kiafrika, umoja wa Kiafrika una wajibu sawa kuwa na sauti yenye nguvu, sauti mbadala ambayo inaweza kuweza kurudisha zile serikali za kidemokrasia na kuweza kurudisha zile serikali za watu katika maeneo hayo. Tunaweza kusema kwamba sasa hii ni nafasi ya umoja wa Kiafrika katika kujitathmini namna yake ambavyo inavyoweza kutatua migogoro, namna yake ambavyo inaweza kupambana na changamoto za mataifa ambayo kimsingi yanaikumba katika maeneo hayo.
Naam, asante sana ndugu Godfrey Mchungu. Unaweza kujitambulisha zaidi msikilizaji akapata kufahamu vyema kabisa.
Jina yangu naitwa Godfrey Mchungu, mchambuzi wa siasa, masuala ya siasa za kimataifa na diplomasia.
Naam, asante sana. Karibu katika Mlimani Radio. Msikilizaji, hivyo ndivyo tunahitimisha mahojiano yetu ya siku hii ya leo, ambapo tumezungumza na ndugu Godfrey Mchungu, yeye mchambuzi wa masuala ya diplomasia na siasa za kimataifa, ambapo tulikuwa tukiangazia haswa mustakabali na mwelekeo wa ukanda wa ECOWAS. Asante sana ndugu Godfrey, hadi tena wakati mwingine.
Asante sana mwandishi.
Asante.